Mussa, mambo poa, pole na hongera pia.
Safi vipi? Asante sana.
Labda mchezo ulikuwaje kwako?
Mchezo ulikuwa mgumu kufuatana na timu tuliokuwa tunacheza nayo. Ni timu ambayo ilikuwa na mwendelezo mzuri wa ushindi, ukiangalia haijawahi kufungwa toka ligi ianze. Lakini sisi kama wachezaji tumejitahidi kadri ya uwezo wangu. Hasa nikizungumzia position yangu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini kuna baadhi ya makosa ambao wachezaji wenzangu waliyafanya ambayo ndio yametufanya mpaka sasa hatujanyanyua vikwapa.
Unaizungumzaje ile moment ya goli la tatu ambalo limefungwa na Denis Nkane kutoka Young Africans Sports Club?
Ni moment mbaya kwa sababu ukiangalia na dakika alofunga ni dakika za mwishoni sana. Wengi wao especially mashabiki walikuwa wameamini kwamba mchezo umeisha, lakini mpira siku zote ni dakika 90. Basi mchezaji mwenzangu amefanya kosa, baada ya kuclear ule mpira kawache, basi imepigwa Nkane kafunga. Basi naamini wachezaji wengi walikatika nguvu kupitia hilo goli, lakini huwezi kulaumu Mwenyezi Mungu, kitu amekipanga, basi hatuna budi kukipokea hicho kitu.
Mwalimu alikuwa anazungumza nini na nyinyi kabla ya kuingia uwanjani?
Mwalimu alikuwa anatusisitiza tucheze sana kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza wameposesi sana wao mpira, lakini ukiangalia kuanzia kipindi cha pili na kuendelea sisi ndo tumeposesi mpira, kwa sababu kipindi cha kwanza tulikuwa tunapiga long ball, lakini tumerudi, mwalimu akatuambia tucheze mpira wa chini. Tumeweza kucheza mpira wa chini, ndio maana umeona tumeposesi muda mrefu.
Wachezaji gani wa Yanga leo ambao wamekupa changamoto sana?
Wachezaji wote walioingia sabu, kwa sababu ukiangalia magoli mawili yote yametoka sabu. Wachezaji ukisema utaje moja moja itakuwa sio vizuri, kwa sababu mipishano yao na mikimbio yao, striker zote, yani especially team nzima ilikuwa na hatari kwangu.
Tukio kubwa ambalo hutosahau kwenye mchezo wa leo?
Ni kurudishiwa goli la tatu katika dakika zimebaki kama 5. Wengi wao walikuwa wameamini mechi imeisha. Hiyo ndo tukio kubwa ambalo sitolisahau.
Na baada ya mchezo kumalizika sasa, Yanga kuwa mabingwa wa FA, mlivyotoka pale na wachezaji wenzako mlizungumza kitu gani?
Tulizungumza kwa wachezaji kama wachezaji, tunaamini kwamba mpira ni dakika 90. Kwa hiyo bahati haikuwa kwetu, tumeweza kufunga goli, wamerudisha, wamefunga, tumerudisha, tumefunga, amerudisha. Kwa hiyo ni mchezo. Tunaamini kabisa bahati haikuwa kwetu. Eti kama bahati ilikuwa kwetu, basi mchezo ungeisha kwa 3-2 au tungeshinda kwa penalti.
Mussa, tuzungumzie ligi kuu ya NBC ambayo imetamatika na Yanga ambao mmecheza nao leo pia ni mabingwa hao. Labda ni mchezo gani kwako ulikuwa mgumu sana kwenye ligi kuu ya NBC?
Ni michezo mingi ilikuwa ni migumu, naweza kusema ni michezo yote, lakini naweza kusema mchezo mgumu zaidi ni mchezo na Mbeya City raundi ya kwanza, kwa sababu alikuwa ni unbeaten, ametoka kudraw na Yanga, kaja nyumbani pale, nadhani tulishinda kwa 3-2, lakini ile mechi ilikuwa na ushindani mkubwa sana, ilikuwa na mvutano sana kwamba yani naweza kusema ni sawa na mechi ya leo, unafunga na kufunga, unafunga na kufunga. Kwa hiyo ile mechi ya Mbeya City ilikuwa kama vile, kwa hiyo siwezi kuisahau, ilikuwa ni mechi ngumu sana. Mechi zote zilikuwa ngumu, lakini ile ilikuwa ngumu sana.
Kwa msimu huu ligi ya NBC mmekuwa katika nafasi ya 7. Kwa msimu ujao kama wachezaji mnajipangaje kuhakikisha mnakuwa nafasi nzuri zaidi ya hii?
Mwalimu kama mwalimu ameona makosa ambayo tumeyafanya katika michezo mingine tulioipoteza nyuma. Kwa sababu ukiangalia kabisa mwanzo wa ligi tumeanza vizuri, kuna wakati tulipoteana, kuna mtafaruku uliingia, lakini baadaye tukakaa sawa tena. Lakini naamini mwalimu atafanyia masahihisho yale makosa tuliokuwa tunafanya, mistake tulikuwa tunazifanya, tumeziona. Basi naamini msimu ujao Mwenyezi Mungu akijalia, basi tunaweza kumaliza nafasi nzuri.
Ni miongoni mwa walinda milango ambao unazungumzwa kwamba una kiwango kizuri sana. Kwanza unaposikia watu wanazungumza hivyo, wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha sana ukiangalia walinda milango wa timu zote NBC, yani tunaweza kufika 40, lakini ukiona Yaani katika 40 au katika watano au 10 unatajwa, lazima kuna furaha utaipata, lazima utasema kwamba kuna kitu ambacho nakifanya, kuna watu wanavutiwa nacho, kuna watu wanakiona.
Dirisha la usajili liko wazi. Vipi mwenzetu? Kuna mazungumzo yanaendelea huko?
Mazungumzo yapo, lakini bado sijajua nitaenda wapi au ninaweza kubaki tena.
Lakini wewe mwenyewe malengo yako?
Malengo yangu, si unajua sisi wachezaji ni kama mfanyabiashara, popote penye faida basi utaangukia pale.
Haya, unawaambia nini sasa washabiki wa Mussa Mbisa lakini pia Coastal Union kwa ujumla?
Naanzia mashabiki wangu wasikate tamaa, kunisapoti, kuniombea popote wanapoona pengine nafanya vizuri, wasisite kunipongeza, pengine napoteleza wasisite kuniambia. Lakini mashabiki wa Coastal Union tunaomba wazidi kutupa sapoti popote pale tunapohitaji sapoti, wasichoke kutupa kama waliotuonyesha leo, japo wamerudi bila furaha, lakini naamini next time tutafurahisha zaidi.
Neno lako kwa kocha Mgunda.
Hongera sana Mgunda.
Shukrani sana.
Sawa sawa.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow! Oh, in! Wow!